Kishindo cha awamu ya sita.
Kazi inaendelea. Kishindo awamu ya sita bado kiko mkoani Mbeya, wilayani Rungwe, yenye halmashauri mbili ya Busokelo na halmashauri ya Rungwe. Jengo la utawala ambalo ujenzi wake unagharimu zaidi ya bilioni 5. Halmashauri ya Busokelo ilianzishwa mwaka 2012, takriban miaka 10 sasa, lakini ilikuwa bado haijapata jengo la utawala. Hivyo kukamilika kwa jengo hili, watendaji wote wa halmashauri hii wataweza kufanya kazi pamoja kwa weledi. Kishindo awamu ya sita kinaangazia miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Rungwe. Mimi ni Agnes Mbapo, fuatana nami ili kuona serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza kwa vitendo miradi ya maendeleo na ya kimkakati.
Yenye amani ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara. Maamuzi mapya yenye maarifa mapya tunayaona awamu ya sita.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kwenye hilo la utawala tuna jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Busokelo, ambayo ni jengo kubwa la aina yake katika mkoa wa Mbeya. Hakuna jengo kama lile, nafikiri hata Tanzania nzima, kwa sababu jengo ina zaidi ya vyumba 210 ambalo ni jengo la kisasa na ni vyumba vikubwa. Limeanza tangu 2014, lakini fedha zilikuwa zinakuja kiduchu, milioni 200, milioni 500, lakini Mama Samia akasema hapana, hapa hatuwezi kumaliza, tutakaa milioni mbili, unahitaji bilioni 2 unapata milioni 200, maana unahitaji miaka 10 kumaliza. Lakini Samia akasema hapana, hebu chukueni bilioni 2 pap mkamalize jengo. Na kazi inaendelea na tunamsubiri aje afungue ile jengo hivi karibuni, kwa sababu sasa tunahakikisha kwamba kabla ya kufika Juni tumelikamilisha lile jengo na liweze kutumika. Na watu walikuwa hawaamini kwamba ile jengo linaweza kuisha, lakini Samia ametimiza ndoto kwamba jengo lile linaisha, na hiyo ametoa ndani ya mwaka mmoja.
Upande wa matumizi, jengo hili litanufaisha wafanyakazi wa halmashauri ya Busokelo, kwa maana tangia halmashauri hii ijengwe tunatumia ofisi ndogo. Kwa hiyo jengo hili litawawezesha watumishi kufanya kazi zao kwa ufanisi. Katika jengo hili inategemea kutumiwa na idara 13 pamoja na vitengo 5, lakini pia kuna kantini, lakini pia kuna kumbi ndogo ndogo ambazo zitawezesha mikutano midogo, lakini tuna ukumbi mkubwa pia ambao unachukua takribani watu 250 wakati wa mikutano yao. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea fedha nyingi ambazo zimetuwezesha kujenga miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa jengo la utawala. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa uwezeshaji huo. Na sisi kama halmashauri ya Busokelo tuko imara na hatumwangushi, tunasimamia miradi hiyo ili kuwezesha ijengwe katika ule ubora unaotakiwa.
Katika ujenzi huu tunatekeleza kwa njia ya force account, ambapo awali ujenzi huu ulikuwa unatekelezwa na wakandarasi, ambapo wakandarasi walifutwa kazi kwa maana kwamba waliterminate mkataba kulingana na changamoto ambazo zilikuwepo kipindi kile. Ndio hapo 2020 mwezi wa 6 aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi kile Bwana Robert Chalamila akamwagiza mkurugenzi mtendaji kutumia force account katika ujenzi huu ili kuweza kubana matumizi na kuendelea na sera ya nchi ya kuweza kubana matumizi katika ujenzi huu. Baada ya wakandarasi kuterminate mkataba, tunaendelea vizuri. Tulianza tarehe 25 mwezi wa 12 2020 na mpaka sasa tuna miezi 14, na kazi ambazo tulizifanya katika ujenzi huu ni pamoja na kazi za zege ambazo zilikuwa zimebakizwa na kampuni ya Mzinga ambayo ilikuwa inajenga hapo awali. Pia tumefanya roofing kwa maana kuwezeka, pia tumejenga tofali kwa maana partitions na plaster. Pia kazi inayoendelea ni kazi ya skimmings na kazi ya rangi. Katika ukamilishaji wa jengo hili, matarajio yetu ni mwaka fedha huu ambao kufikia tarehe 30 mwezi wa 5 ujenzi utakuwa huu katika hatua za mwisho za ukamilishaji.
Tunaendelea na shughuli za finishing katika jengo hili. Kwa ujumla kazi zetu zinaendelea vizuri kama nyinyi mnavyoona. Naona hatuna tatizo sana katika upande wa material, yanafika kwa wakati na tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi tunafika katika hatua ya asilimia kama 80 75 tuliyofikia katika ujenzi wetu. Sasa tunapenda kuishukuru serikali Kwa kutuletea hiyo kazi sisi kama sisi mafundi katika upande wa force account. Mara ya kwanza tulikuwa tunafanya kazi na kampuni ikawa ilivyotolewa tukapewa sisi kazi ya kuendelea na hii kazi. Kwa ujumla tunanufaika sana, tofauti kama kipindi kile kwa kwenye upande wa kampuni tulikuwa tunabanwa sana, lakini force account naona serikali inatusaidia sana, sisi tunalipwa vizuri kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutuongezea tena mradi huu, kutuongezea tena pesa, kuendelea kuimalizia hii kazi. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Nipo hapa kwenye mradi huu ambaye mpaka sasa hivi tunafanya shughuli na shughuli yetu haina matatizo, ni nzuri tu na tunaendelea na kazi kama mnavyoiona kazi jinsi ilivyo. Kuhusu upande wa malipo hamna matatizo, nafikiri tunapeleka na tunapata na pesa inatoka kwa wakati kama kawaida, na matirio yanatoka kama kawaida, haina matatizo na kuchelewa kwa pesa hakupo kwa fikiri. Kwa hiyo kama hivyo mnakuona jinsi ilivyo na maandiko kama haya mnakuona, kazi inaendelea kama kawaida hivi, na tunashukuru serikali kwa sababu kutupa sisi mafundi wa chini, kutupa himaya kama hizi ambazo kuweza kufanya kazi na kunufaika na pesa, hata wazazi wetu wa familia zetu zinanufaika kwa upande kwa pesa hizi ambazo wanazo. Jambo hilo tunashukuru kwa huyu mama yetu ambaye tunaenda nayo vizuri, na nafikiri anatuthamini mafundi wake na tunaendelea nao kama kawaida, hatuna matatizo nayo. Tunashukuru kwa hilo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Na kwenye elimu, eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais amechangia sana ni swala la elimu bure. Elimu bure walisema haitaendelea kama unakumbuka, lakini fedha za elimu bure zinafika kwa wakati na watoto wameongezeka madarasani. Kwa hiyo hii sisi tumefurahia sana. Na kwenye hili la elimu bure imesaidia sana kuboresha matokeo ya watoto wetu, kwa sababu watoto wanaoingia ni wengi, na katika kuboresha hili amegawa vitabu. Saa hizi uwiano wa mwanafunzi na kitabu umebadilika sana. Juzi tumepokea vitabu zaidi ya 100,000 kwa ajili ya shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu kazi kubwa inaendelea. Na lingine, elimu sio upatikanaji wa fedha tu na miundombinu, pia maslahi ya walimu na watumishi. Katika kipindi hiki watumishi wote halmashauri zote mbili za Rungwe wamelipwa fedha zao ambazo walikuwa wanazidai, malimbikizo ya mshahara, likizo na madai mbalimbali, matibabu yamelipwa, kiasi kwamba saa hizi watumishi wana moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka watumishi. Na sio hapo tu, kwenye elimu hajaangalia tu elimu ya msingi, ameenda mpaka kwenye vyuo vyetu. Chuo chetu hapa cha Walimu Mpuguso kimepatiwa fedha zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya ukarabati na majengo mapya. Hiki hapa cha Tukuyu imeboreshwa. Saa hizi wanajenga maabara ya kisasa, wamejenga jengo la ICT la kisasa, wamejengewa library ya kisasa ambayo juzi waziri mkuu aliweka jiwe la msingi zaidi ya bilioni 6. Kwa hiyo ukisema kazi ya Mama Samia kwenye elimu huwezi kumaliza kuzitaja kwa sababu fedha zinafika kwa wakati, na wakati mwingine mi kuna msemo huwa anasema kwa hapa Rungwe tunasema, unajua kule namba 1 tunasema wakati tunaongea saa hizi hapo fedha zingine ziko namba 1 zinakuja kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Chuo cha Ualimu Mpuguso, mradi uliogharimu zaidi ya bilioni 9, ikiwa ni ukarabati wa chuo hiki kuboresha mazingira ya ufundishaji na uwezeshaji kwa wanafunzi. Ujenzi wa mradi huu ulianza tangu awamu ya 5, lakini awamu ya 6 mwaka jana Rais Samia Suluhu Hassan aliuendeleza mradi huu na kukamilika, hivyo wanafunzi katika chuo hicho kuweza kupata elimu yenye weledi na umahiri mkubwa, kama anavyosimulia mkuu wa chuo hiki.
Chuo chetu kilibahatika kupata mradi wa ujenzi wa miundombinu ya chuo kwa maana ya madarasa, mabweni, nyumba za watumishi pamoja na ukarabati wa baadhi ya nyumba. Na mradi huu ulijumuisha, tulipewa jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 979 195,516 na senti 97 ndio gharama za mradi. Mradi huu umetusaidia kimsingi. Tumepata makazi bora kwa maana ya mabweni, madarasa na pia nyumba za watumishi, tofauti na mwanzo ambapo watumishi walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Sasa hivi watu wanafurahia kazi. Yaani akija hapa mwalimu aliyesoma miaka 4 5 nyuma, mazingira yamebadilika sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunampongeza Rais kwa kuwajali wananchi wanyonge.
Napenda kushukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi kwa kufanya ujenzi wa majengo mapya katika chuo hiki cha walimu Mpuguso. Majengo yaliyojengwa hapa ni mazuri, yanaonyesha hadhi ya chuo na kwamba hata wanachuo wanaosoma chuo hiki wanajiona sasa wako kwenye chuo ambacho kinatoa taaluma bora. Tunasema uwepo wa majengo haya mazuri yaliyojengwa, kwanza tunaahidi kwamba tutaboresha taaluma na taongeza ufanisi katika utendaji wa kazi. Tukiangalia ukumbi mkubwa uliojengwa, madarasa mazuri yaliyojengwa, mabweni mazuri yaliyojengwa, ukumbi wa mikutano uliojengwa, nyumba za watumishi zilizojengwa na pamoja na jengo la maabara na vingine ambavyo vimejengwa katika ukarabati huo, vitaboresha sana taaluma na utendaji wa watu wa kazi katika chuo hiki. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kufanya hivyo, na sisi tunasema kwamba tutatekeleza kile ambacho tumetumwa kufanya ili kuboresha taaluma ya chuo.
Kwa upande wangu nimefurahi kusoma katika chuo hichi na serikali imekuwa ikitusaidia sana. Kuna miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa hapa chuo, kwa mfano mradi wa madarasa mapya, theater room, maktaba pamoja na maabara. Sisi tunachomwahidi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu Hassan, kwa kupitia miradi hii hapa tutaendelea kufanya vizuri na tutafaulu, kwa sababu kuna kila kitu ndani ya chuo hichi hapa.
Mimi napenda kuishukuru serikali ya Tanzania, hasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kutuboreshea miradi mbalimbali inayotuwezesha kusoma vizuri. Kwanza kabisa majengo ambayo tunatumia kwenye kusoma, majengo ya madarasa, pia kuna mabweni yanayotuwezesha kulala vizuri kwa sababu yanatupa uhuru, tunalala katika mazingira yaliyo bora na salama. Pia miradi ya majengo ya walimu kwa ajili ya makazi ya walimu, kuna maabara za kufanyia majaribio mbalimbali ya kisayansi. Kwa kutokana na hivyo vyote walivyotuboreshea, tunaahidi tutafanya vizuri, tutafaulu vizuri, ili kusudi kumuonyesha kwamba miradi iliyowekwa hapa sio bure, bali ina manufaa kwa wanafunzi. Kwa hivyo tunaahidi chuo cha walimu Mpuguso kitakuwa chuo cha kwanza kwa ufaulu mzuri.
Awali ya yote nashukuru sana kama mkufunzi wa matengenezo kuletewa huu mradi. Kwanza tulikuwa hatuna maabara, ndio imekuja kwa mara ya kwanza katika chuo chetu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nachoamini ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto utaenda kuwa fanisi zaidi. Mimi kama mkufunzi wa matengenezo, yangu kubwa ni namna ya kulitunza hili jengo. Nitawajibika kama mkufunzi wa matengenezo kuwataka vijana, kuwaomba waweze kuvitunza hivi vifaa ili na kizazi kingine kinachokuja kupita katika chuo cha walimu Mpuguso waweze kuvitumia. Maana hivi ni vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa gharama kubwa, serikali imegharamia ikithamini mchango wa raia ambao ni wa hali ya chini, ikiwemo na hivi vyuo vyetu ambavyo miundombinu yake ilikuwa michakavu kutoka kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya nguvu zake alizowekeza ili kuweza kuendeleza elimu katika utengenezaji wa miundombinu katika vyuo vyetu vya kati.
Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara. Maamuzi mapya yenye maarifa mapya tunayaona awamu ya sita.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Eneo lingine ambalo Mama Samia amegusa sana maisha ya wananchi wa Rungwe ni eneo la miundombinu ya barabara. Kama nilivyosema hapo awali, Rungwe ni eneo ambalo linapata mvua kwa wingi sana. Hata saa hizi inanyesha huko nje. Lakini barabara zake mvua ikinyesha, kwa sababu ni maeneo ya mteremko, zinaharibika sana.
Tunashukuru halmashauri zote mbili, majimbo haya mawili yalipata fedha za ongezeko la bajeti bilioni 1.5 ambazo zimeboresha barabara zetu za vijijini, ambapo Mheshimiwa Rais alisema tukawasaidie wakulima wa vijijini waweze kusafirisha mazao yao. Sisi fedha hizo tulipeleka kwenye barabara zile muhimu sana ambazo tangu tupate uhuru hazijawahi kufunguliwa, lakini zimefunguliwa awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna barabara ya Matebwe Masukuru. Hiyo barabara inatokezea Kyela. Huko zamani huwezi kwenda Kyela ukakatiza, lakini saa hizi unakatiza kwenda Kyela. Tangu tupate uhuru unakatiza kwenda Kyela kwa sababu ya Mama Samia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Sio hiyo hapo tu, kuna madaraja ambayo yamekaa miaka nenda rudi. Daraja la Mbaka ambalo limejengwa kwa zaidi ya bilioni 3, na fedha hizo wakati wa zamani ilikuwa imekwama kwa sababu fedha zilikuwa haziji kwa wakati, lakini tangu Mama Samia ndani ya mwaka mmoja daraja limekamilika. Saa hizi mkandarasi yupo wa Kichina anakamilisha ile kilomita 17 ikiwepo sehemu ya daraja, na ifikapo Septemba itakuwa imekamilika. Na hiyo barabara ikikamilika, maana yake umeifungua halmashauri ya Busokelo, umeiconnect na Rungwe na barabara kuu. Kwa hiyo kwenye miundombinu kazi kubwa inafanyika sana, na tunashukuru pia Mama Samia ametusaidia kutengeneza mahusiano ya kimataifa. Ile kutengeneza mahusiano tumepata fedha kutoka Umoja wa Ulaya. Hizo fedha zimetengeneza barabara ya hapo chuo cha walimu Mpuguso kuelekea Kisondela, na kazi inaendelea vizuri, barabara ya ushirika. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada huo wa barabara, na wananchi wanafurahia wa eneo lile. Ile eneo mvua ikipiga namna hii ulikuwa huwezi kusafirisha ndizi kutoka kule, lakini saa hizi wamewekewa lami. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo kazi kubwa inaendelea ya barabara, na pia bajeti imeongezeka. Unajua ile bajeti ambayo imekuja nje ya bajeti imesaidia sana, na hizi zimetokana na fedha za tozo. Sasa tuangalia umuhimu wa hizi tozo. Tozo hizi zimesaidia kurahisisha maisha ya wananchi wengi, kwa sababu tumeshafungua miundombinu, wananchi wanasafirisha mazao yao, wanapata huduma za afya, kwa sababu saa hizi kina mama wanapita vizuri, barabara ni nzuri. Tunashukuru sana kwa ajili ya yale maamuzi ya busara ya kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapitika.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Na kama unavyokumbuka kwenye maji, mama alisema nitawazingua watu ambao watamzingua ambao hawatasimamia miradi ya maji vizuri. Sisi Rungwe tumeamua kusimamia miradi ya maji vizuri. Na tuna miradi mingi na tuna miradi mipya. Kwa mfano tuna mradi mpya ambao fedha zilikuja tu ndani ya miaka mwaka mmoja Mama Samia siku 365. Tuna mradi wa Kiwira, tuna mradi ambao una milioni kama 370, tuna mradi mwingine hapa kule Busokelo milioni 300 kama na 40 ambazo zimetokana na fedha za Uviko, ni mradi mpya. Kuna mradi mwingine mpya milioni 182 kule Ikuti. Kwa hiyo kazi kwenye miradi ya maji inaendelea. Kuna mradi mwingine wa Swaya wa maji milioni 472. Kwa hiyo tunaposema Mama Samia ameamua kuwatumikia Watanzania, anawatumikia kweli kweli. Sasa ni sisi kuisemea kazi za Mama Samia, kwa sababu kazi zake ni nyingi ambazo amezifanya kwa muda wa mwaka mmoja.
Aidha, nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo iliyowezesha miradi hii ikiwemo na huu mradi kukamilika. Aidha, nipende kumshukuru pia na Mama Samia kwa kuendelea kuwa bega kwa bega, kwa kuendelea kuwajali wananchi wake kwa njia ya kutoa sapoti kubwa katika kutekeleza miradi hii ya maendeleo. Sisi tupo pamoja naye na tunaahidi kuendelea kutekeleza kwa niaba yake na kukamilisha kila kitu ambacho yeye ametuagiza.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kule Busokelo tumejenga pia hospitali ya wilaya ambayo imeshaanza kutoa huduma na ni hospitali nzuri. Na namshukuru Mheshimiwa Rais, juzi amenipa fedha nyingine Shilingi milioni 800 kwa ajili ya kujenga wodi mbalimbali. Na zile fedha nimhakikishie Mheshimiwa Rais tutazisimamia vizuri. Hizi zote zimetoka ndani ya siku 365 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kule Busokelo pia kwenye afya juzi ametupa shilingi milioni 605 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Kwenye zahanati ziko zahanati zaidi ya 18 zimetolewa fedha milioni 50 50. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa hiyo sekta ya afya imeboreka sana kwa kipindi cha siku 365 za Mama Samia Suluhu Hassan. Na nimshukuru pia amekumbuka watumishi. Tunajenga majengo mawili kwa milioni 90 90 ambazo zitatumika katika kuwasaidia watumishi wa afya wapate mahali pa kuishi. Kwa hiyo kazi inaendelea na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha sekta ya afya. Kwa hiyo Mama Samia unavyomwona yeye ana maneno machache lakini kazi mingi. Yaani kazi zaidi kuliko maneno, na ndio maana anasema kazi iendelee.
Eneo hili kama unaosema kwamba tunategemea lihudumie wananchi karibu 130,000 wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo, lakini pia tunategemea kupata hata saa hizi tunavyoendelea na huduma chache ambazo zimeanza kutolewa hapa, tunaendelea kupokea hata wagonjwa wengine kutoka kwenye halmashauri zingine za jirani na sisi, kama wengine wanatoka Kyela, wengine wanatoka Rungwe, wanakuja kutibiwa hapa. Mpaka sasa hivi tumefungua majengo ambayo huduma ambazo tumeweza kuzifungua ni huduma ya wagonjwa wa nje, pia tumefungua huduma ya maabara, na pia wagonjwa wala kina mama wajawazito huduma ya kujifungua tayari imeshafunguliwa, na mafunzo ya matunzo kwa ajili ya wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tunaendelea pia kliniki ya mama na mtoto, tunaendelea, vyote hivi vimeshafunguliwa na huduma inaendelea kutolewa mpaka sasa.
Tangia ianze hii huduma mimi naiona ni nzuri, kwa sababu mara nyingi tulipokuwa tunaenda Itete, hata sisi wa HF tunaambiwa kanunue dawa, dawa zimeisha. Lakini hapa tangia ianze tunapata dawa, ikiwa bahati mbaya tu, lakini unajua kweli ni bahati mbaya, lakini kule kila wakati ni kwenda kununua dawa. Ndio maana hata watu wengi walikuwa hawaji, wakaona afadhali aende. Kwa mfano mimi tatizo langu ni BP. Watu waliona afadhali siende hospitali tu, afadhali akaende madukani akanunua, kwa sababu ukienda hospitali unaambiwa dawa hazipo, ukienda hospitali dawa hazipo, lakini hapa dawa zipo tunapata.
Fursa tuliyopata tunashukuru kwanza, ni jambo jema, vijana tumepata ajira mtaani kuliko zamani tulikuwa tunapata shida sana mtaani. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Serikali tunaipongeza kwa sababu ni jambo jema, mama anajitahidi, anafanya kazi nzuri, tunampongeza, aendelee hivi hivi, tuendelee kupata miradi kama hii, na sisi tunapata fursa, tunafanya kazi, tunapata kipato. Tunashukuru sana kwa kazi anayoifanya.
Nimenufaika sana kujiunga na hii kazi kwa ajili ya ufundi hapa. Mambo mengi tunayapata kutoka hapa. Tunajishughulisha na kazi zetu ndogo ndogo hizi za ujenzi. Mimi ni msimamizi mdogo mdogo, nasaidia kubeba vitu vidogo vidogo kama mfano kama zege hapa napeleka pale, nawasaidia mafundi kubeba. Ndio kazi yangu hiyo. Namshukuru sana Mama Samia, ametuwezesha nchi yetu hii imepata kutuajiri kwa kazi ndogo ndogo hizi tunazojishughulisha hapa. Asanteni.
Nimefurahi sana kujiunga katika shughuli ya ujenzi. Nasaidia kazi ndogo ndogo, kwa mfano kama kubeba zege, kuchota maji, kubeba sementi. Namshukuru sana Mama Samia aliyetuwezesha kutupa ajira ndogo ndogo.
Namshukuru sana kiongozi wetu Samia kwa kutuletea hospitali ya wilaya hapa. Enzi za zamani hizo tulikuwa tunasumbuliwa, tunabebwa hadi Itete. Sasa tunamshukuru sana kwa kutuletea hapa kwetu Kitale. Ajira sasa hizi nimepata ajira nzuri, nimejenga hayo majengo na sasa hizi narudia tena kujenga majengo mengine. Namshukuru Mungu kwa kunirudisha hapa. Sasa hizi naendelea na mambo ya zege. Siku za zamani tulikuwa tunabeba tofali, tunabeba sementi, sasa hizi tena tumerudia kubeba sementi na zege na tofali. Maisha yanaenda, angalau watoto tunajisaidia.
Tukutindaga Samia kututwarire hospitali yeje hapo bwila twatamigo kupembigwa mpa mumbeje mpa matete lino jile papapa jile munyumba ndaga fijo.
Utendaji wako tunauona, busara zako Hekima zako, utendaji wako tunauona, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita ndivyo tunavyohitimisha mkoani Mbeya, wilayani Rungwe, wilaya yenye halmashauri mbili za Busekelo na halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ambapo zaidi ya miradi 40 inatekelezwa hapa, ikiwa ni utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita yenye kauli mbiu kazi iendelee, miradi ya sekta ya afya, maji, elimu na barabara. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utashi wako tunauona. Rais wetu Samia, kazi iendelee. Utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utendaji wako tunauona. Tanzania, Tanzania, Tanzania nchi ya kusifiwa, yenye kusifiwa kote, watu wote watambua. Tanzania wanatambua, nchi ya furaha, wanaelewa. Naye Baba Nyerere, Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi mkuu, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.